Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Marioo na MIMIMARS bana. Ikumbukwe siku ya jana bana wameshika trending kwenye mitandao ya kijamii baada ya Marioo kuulizwa na shabiki yake nani lililowahi kumuumiza katika maisha yake. Baada ya kuulizwa na shabiki yake ni tukio gani iliyowahi kumuumiza na shabiki yake. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, wewe ni tukio gani ambalo lishawahi kukuumiza katika maisha yako? Lakini Marioo bana alikuja na kujibu ya kwamba yapo mengi, ila ile clip nilivyoona ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa sana, niliumia sana mpaka leo niliumia sana. Naona bana, baada ya kuweka clip hii, baada ya kuposti bana ujumbe huo bana, wadau walikuja wakazungumza mambo, kumbe ile issue ilimuumiza. Lakini MIMIMARS bana akaamua kumjibu kwa kuposti picha yake akiwa yeye na Marioo bana akiwa kwenye pozi la mahaba mahabuba, penzi ni uwe, mapenzi ni uwe bana. Alivyoposti picha hiyo bana, Marioo naye alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba alivyoweka komenti hiyo bana, alichukua picha hiyo, aliweka komenti akasema ya kwamba na nyumbani wameweka swimming pool, si unapenda kuogelea? Oa MIMIMARS bana, Na nyumbani bana wameweka swimming pool, si unapenda kuogelea bana. Unaona, aliweka picha hiyo na kuchukua kwenye, akaishia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Msanii Marioo ameposti picha akiwa na rafiki yake wa kike msanii MIMIMARS na kuandika na nyumbani wameweka swimming pool, si unapenda kuogelea? Na nyumbani bana wameweka swimming pool, si unapenda kuogelea bana? Nyumbani lipo bana, njoo ogelee. Ikumbukwe mitandaoni bado kuna tetesi kubwa kuwa wawili hawa wako kwenye penzi zito. Je, unahisi ndo wameamua kuweka wazi au tusubirie maelezo yao zaidi bana? Wewe unahisi ndo wameweka wazi au tuendelee kusubiria maelezo yao zaidi bana? MIMIMARS bana na mwanakaka Marioo inaonekana wako kwenye penzi zito sana baada ya stori za hapa na pale. Ukisikiliza stori ya hapa na hapa, ikumbuke hata alivyochukua tuzo bana Marioo, MIMIMARS ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumpongeza na kumwandikia barua hiyo bana, na kununua zawadi ya maua, na isitoshe tu walienda Dubai kupungua upepo, mambo kaza wa kaza. Nishawahi kuonekana clip wapo ndani Marioo akiwa amevaa pesi, wapo kitandani, unaona bana, mambo kaza wa kaza ambayo yanaweza kudhihirisha ya kwamba wawili hawa bana wako kwenye mahusiano, unaona bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, tunajua bana hawawezi kuacha, waliweka komenti zao, kila mtu wazo lake, ili tuweze kushare mawazo kwa pamoja. Huyu alikuja akasema hey, asije akazani kuimba na penyewe ni trendi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba angeendelea kuficha akaona kifuatacho, angekuja kushtukia akapostiwa picha za akiwa chumbani, achana na swimming pool. Angeendelea kuficha akaona ambacho kitu kingefuata bana ni kupostiwa picha akiwa chumbani bana. Tuachane na mambo ya swimming pool, ni bora umeweka wazi, mbona hata haitushtui. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alicheka hahaha, shikamo pesa, hakuna linaloshindikana, labda uhai tu, hata baya linakuwa zuri penye pesa. Hakuna linaloshindikana kwenye pesa, labda uhai tu, hata baya linaonekana zuri kwenye pesa bana. Hata jambo baya kiasi gani litaonekana zuri kwenye pesa. Lakini huyu hapa alikuja naye akacheka haha, usije ukazama sasa ikawa tabu tena kwa dada yetu. Usije ukazama sana, usije ukazama sasa ikawa tabu tena kwa dada yetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Marioo ni hatari, lakini pia je, unatafuta kiki?
Kama ni kiki bora uache, lakini kama ni mapenzi hakika mmeendana. Na kukubali sana Bigi. Na kukubali sana Bigi bana, MARIO ni hatari. Mbona kama wanataka kutoa wimbo hawa? Lakini huyu hapa alikuja akasema mbona kama wanataka kutoa wimbo jamani? Mbona kama wanataka kutoa wimbo, dalili hizi za wimbo jamani, kulikoni? Mbona mnatupiga? Lakini huyu hapa alikuja akasema hapo inabidi tusubiri maelekezo zaidi, au wewe unasemaje? Hapo inabidi tusubiri maelekezo zaidi. Kuna wengine wanaosema ni wimbo, Kuna wengine wanasema ni kiki, Kuna wengine wanasema ni wapenzi wa muda mrefu, japo wao hawajathibitisha bana kuwa wako kwenye mahusiano bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo ni bora tusubiri maelekezo zaidi, au wewe unasemaje? Inabidi tusubirie maelekezo zaidi, au wewe unasemaje? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika nahisi ilikutachi sana, make ni miaka mingi sana toka hilo tukio litokee. Nahisi lilikuwa linazungumza moyoni mwako, kila ukimwona Diamond nahisi ulikuwa unamchukia, lakini sio hivyo. Ni bora mtu umweleze ukweli kuliko kubaki nalo moyoni. Nadhani sasa hivi umeongea ukweli, basi moyo wako umebaki mweupe na umekuwa mwepesi. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakukasirikia, eh? Kumbe kuna issue ulifanya ambayo yeye haikumpendeza, afu wewe mwenyewe hujui kama issue hiyo bana ulifanya kuna mtu fulani ilimkwaza, akawa anakuona tu anachukia, anachukizwa na wewe, mambo unayofanya anachukia, lakini kosa inakuwa sio kwako, hujajua. Lakini akija akafunguka issue kama hiyo, Diamond ataiweka sawa. Hata kama ilishatokea ni kitambo dogo, sikujua, samani, lakini ningekuwa najua nisingefanya issue kama hii bana, unaona. Lakini Diamond naye kwa anamtamani mtoto huyo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika kama na wewe umeingia kwenye hizi kiki dogo utapotea. Achana na kiki za hao watu waliokutangulia, pita kwenye njia yako. Sio watu wote nitakiwa nipite kwenye njia moja, kila mmoja ana njia yake bana, unaona. Kama ni kiki atakuwa amepotea, asipite kwenye njia ya watu ambao wanapita kina Harmonize, Diamond Platnumz. Asipite kwenye njia hiyo bana, apite kwenye njia yake, ili asije akapotea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona hilo tunalijua kitambo kuwa wawili hawa bana wako kwenye mahusiano, tunalijua kitambo wawili hawa wako kwenye mahusiano. Sema mahusiano yao ni ya kujificha sana, hawataki kuyaweka public kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bana, wanajua kitambo wawili hawa kuwa wako kwenye mahusiano. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, sijajua wewe upo kwenye grupu gani? Upo kwenye grupu la watu wanaoamini hii ni kiki, au upo kwenye grupu ya watu wanaoamini wako kwenye mahusiano kwa matukio kadhaa ambayo nimejaribu kugusia gusia, au uko kwenye kundi ambalo linaamini kuwa acha tusubiri kidogo ili tupate maelekezo zaidi. Weka komenti yako hapo chini ili na mimi sisi tuje tupite nayo. Lakini kama huja subscribe, hebu subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.